Ulizo nazo na mambo ulio nayo. Lakini Kristo anapoingia ndani yako ndipo anapoanza kukusaidia na yale mambo mengine ulioingia nayo ambayo siyo yake. Ndio unakutana na mahali anasema hivi, kila pando ambalo Mungu hajalipanda ataling'oa. Kwa hiyo anaanza kung'oa pando moja baada ya. Kinachofanya ang'oe ni kwa sababu ya ule ushirika mlioutengeneza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Anaanza kung'oa taratibu, na Mungu akiingia ndani huwa anashughulikia jambo moja baada ya jingine. Kuna mambo hata watu waseme namna gani huwezi ukayaacha mpaka Mungu aingie ndani, alafu yeye akusaidie. Ndio maana anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa lisipokaa ndani ya mzabibu, anasema kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Anajaribu kutuonyesha aina ya matunda yanayotakiwa yapatikane unapokaa ndani ya Kristo na Kristo anapokaa ndani yako. Anategemea aina fulani ya matunda yapatikane. Ndio maana anasema mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yenu, anasema huyo huzaa sana. Manake nazaa vitu ambavyo Bwana anavitaka. Usisahau, aliyoko kwa shetani na yeye anazaa, aliyoko kwa Mungu naye anazaa. Aliyoko kwa Mungu ana matunda, aliyoko kwa shetani na yeye ana matunda. Unataka kuzaa matunda ya Mungu, lazima ukae ndani ya Kristo na Kristo akae ndani yako. Alafu anasema huyo huzaa sana. Ndio maana anajifananisha, anasema mimi ni mzabibu, Baba yangu ndiye mkulima. Tena tu sio mzabibu, mzabibu wa kweli. Na kuanzia juzi tulikuwa tunaangalia ili uweze kuimarisha au kufanya imara ushirika wako na Mungu, jifunze kufanya maombi. Na jana tuliishia jambo la sita kwenye maombi, kwamba unapofanya maombi, nikasema maombi, unapokuwa mtu wa maombi, unapofanya maombi wakati tayari una ushirika na Mungu aliye hai, kuna nguvu ambayo inaachiliwa kwenye yale maombi, na ile nguvu inayoachiliwa kwenye yale maombi, ile nguvu inakusaidia kujua na kuchanganua aina za hekima, aina za hekima. Kwenye Yakobo 3:17-18, Yakobo 3:17-18 anasema hekima itokayo juu. Hebu sema itokayo juu. Hebu sema itokayo juu. Hebu sema itokayo juu. Anasema hekima itokayo juu. Kwa hiyo kuna hekima zinazotoka chini. Anaposema hekima itokayo juu, anazungumza kwa Mungu aliye hai. Maanake kuna hekima zinazotoka kwa wanadamu, kuna hekima zinazotoka kwenye ulimwengu. Anasema hekima itokayo juu, kwanza amesema ni safi, lakini pili anasema hekima inayotoka juu ina amani, maana yake ina utulivu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana kwenye Yohana alisema hivi, amani yangu nawapa, amani yangu nawachia, niwapavyo si kama ulimwengu utoavyo. Kwa hiyo kuna amani inayotolewa na ulimwengu, alafu kuna amani inayotolewa na Mungu kwenye madhabahu. Sasa hekima inayotoka juu mbinguni ina amani, maanake ina utulivu ndani yake. Lakini anaposema hekima inayotoka juu mbinguni ina amani, ina utulivu, maanake ni salama, ni shwari. Hebu sema shwari. Lakini sifa ya tatu ya hekima inayotoka mbinguni anasema ni ya upole. Mtu anaweza akawa anakuonya katika hekima ya Mungu, lakini anapenya ndani, wala haongei kwa ukali. Unajua wala anasema umekosea 1 2 3, ila kwa sababu ni hekima inayotoka juu anaongea taratibu, lakini ndani yake imejaa nguvu za nani? Nguvu za Mungu. Inapita taratibu ndani. Ila ile umekosea, ili hatufanyi hivi, ili kama watumishi hatufanyi hivi, ili hatufanyi. Anaongea taratibu, lakini ina nguvu ya Mungu ndani yake. Hekima ya Mungu haiji, hekima ya Mungu ina busara ndani yake. Hekima ya Mungu ina busara ndani yake. Ina busara namna ya kuongea na mtu, ina busara namna ya kumrejesha mtu, ina busara namna ya kuongea na mtu, lakini ndani yake ina nguvu.
Ndio maana ni ya upole lakini ina uungu. Lakini hekima inayotoka juu mbinguni sifa yake ni anasema inasikiliza watu. Hekima inayotoka juu inasikiliza. Mungu asingetusikiliza tusingelikuwepo hapa. Mungu anatusikiliza, alafu Mungu hachoki kusikiliza maombi yako. Watu watasema wamechoka, lakini Mungu hutaweza kusikia neno nimechoka kusikiliza maombi yako. Wewe omba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini sifa ya sita anasema hekima inayotoka mbinguni imejaa rehema na matunda mema. Imejaa rehema. Hekima ya Mungu inapokuja inatafuta kuzaa tunda lililo jema. Hekima ya Mungu inapokuja haiji kuharibu, inakuja kutengeneza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini sifa yake nyingine, hekima inayotoka juu mbinguni, anasema haina fitina. Hebu sema fitina. Haina fitina. Ndio maana pale juu amesema ni safi, haina fitina. Kama ambavyo mwanadamu anaweza akachanganya hekima yake na fitina yake. Hekima ya Mungu ndani yake haina fitina. Lakini pia hekima inayotoka mbinguni haina unafiki. Sema unafiki. Sema unafiki. Haina unafiki. Inakuwaga hivi. Sasa nikasema hivi, unapokuwa mtu wa maombi, yale maombi yanaachilia nguvu za Mungu. Na kazi mojawapo ya ile nguvu ya Mungu ni kukusaidia wewe kubainisha, kutambua, kuchambua ya kwamba hii ni hekima ya Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hauombi ni ngumu sana. Ulimwengu tulionao una kila namna ya hekima, lakini hekima inayotoka juu mbinguni ni safi. Na ili iwe safi lazima ujifunze kukaa kwenye maombi, uwe mtu wa tabia ya maombi. Ndio maana tukaona jana kwenye kitabu cha Mathayo 2:7-21, tukaangalia kwenye kitabu cha Danieli 1:1-8, zile hekima zao zilivyokuwa zimekaa kule ndani. Unakuta hekima zao ndani yao kwanza zilikuwa zimebeba uangamizi, kuangamiza. Ndio hekima iliyokuwepo. Hekima ile ya Herode, hekima ile ya mfalme kwenye kitabu cha Danieli. Hekima ndani yake ilikuwa inadai kuangamiza, ilikuwa inadai kuwakwamisha. Ukienda kwenye kitabu cha Ezra, Ezra 4:1-5. Ezra 4:1-5. Ezra 4, ili nipate nafasi ya kuendelea kidogo. Kitabu cha Ezra mlango ule wa 4. Ezra mlango wa 4 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Angalia. Basi adui za Yuda na Benjamini waliposikia ya kuwa wana wa uhamisho wanamjengea Bwana Mungu wa Israeli hekalu, wakamkaribia Zerubabeli na wakuu wa mbali za mababu, wakamwambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi, nasi twamtolea dhabihu tangu zamani za Esarhadoni mfalme wa Ashuru aliyetupandisha mpaka hapa. Nisikilize kidogo hapo. Hawa ni adui za Yuda. Hebu sema adui. Hebu sema adui. Hebu sema adui. Hawa adui wamesikia wanamjengea Mungu nyumba, na wenyewe wakasema tumesikia hii taarifa, na sisi tunaomba tumjengee Mungu wenu nyumba, tujenge pamoja. Alafu anasema na sisi tumeanza toka siku nyingi kutoa sadaka, kwa hiyo tumesikia mnajenga, na sisi tunaomba tutoe sadaka tujenge pamoja. Jamani, kujenga pamoja ni kubaya. Kujenga pamoja ni kubaya. Angalia kilichotokea. Ukiendelea kusoma hapa utagundua aina ya hekima yao. Wanawabembeleza, tujenge pamoja, tukae pamoja jamani, tuombe pamoja jamani, tusali pamoja jamani, tutoe sadaka pamoja. Ndio maana sio kila sadaka inayokuja mbele hapa inakuwa imenuiwa mazuri. Ndio maana huwa zinatakaswa, zinaleta kwenye madhabahu ya nani? Ya Mungu, kwa sababu sio kila sadaka inayokuja inakuwaga salama. Hivi unanielewa? Unanielewa? Sio kila sadaka inayokuja inakuwaga salama. Ndio maana huwa zinaombewa ili Bwana azitakase, Bwana azifinyange, zifae kwa ajili ya kazi yake. Hasa angalia kilichofuata pale. Anasema mstari wa 3, lakini Zerubabeli na Yoshua na wakuu wengine wa mbali za mababa katika Israeli wakawaambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba, bali sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana Mungu wa Israeli nyumba, kama mfalme Koreshi mfalme wa Uajemi alivyotuamuru. Simuona wamegoma, simuona hapo wamegoma. Alafu angalia kilichofuata, ndio utajua ile hekima yake. Angalia kilichofuata, anasema ndipo watu wa nchi, hebu sema watu wa nchi, hebu sema watu wa nchi. Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda. Umeona? Wakawasumbua, Walipokuwa wakijenga, kwanza waliwadhoofisha, maana waliwafanya wakose nini? Nguvu. Lakini pili akasema hivi, wakawasumbua katika kujenga. Kwa hiyo unajua maana yake, walipoona wamezuiliwa kutoa sadaka, walijua walichotaka kupitisha kwenye sadaka kimeshindikana. Wakaamua kuanza kuwasumbua. Sio wamezuiliwa sadaka isipite, maana walitaka watumie ibua. Anasema wakawasumbua wale watu, alafu wakawadhoofisha, wakawafanya wakose nguvu. Ndio maana unatakiwa kuomba. Kuna kazi zingine ulikuwa na nguvu ya kufanya, ghafla inaondoka. Wako watu wanaitwa wataabishaji. Hebu sema wataabishaji. Sema wataabishaji. Sema wataabishaji. Kazi yao ni kusumbua tu. Biashara yake imeanza kwenda vizuri, wanaweka kiwingu katikati. Alianza kwenda hatua fulani, wanaitwa wataabishaji. Sikiliza, wakishindwa njia moja wanatafuta njia ya pili. Wewe usihangaike, waache watafute njia hata 30, ila wewe endelea kuomba, watapanguliwa wote tu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Umeona hapo? Kwa hiyo wakawasumbua, lakini wakadhoofisha walipokuwa wakijenga. Angalia mstari wa 5. Waliwasumbueje? Waliwadhoofisheje? Angalia njia waliotumia. Wakawaajiri washauri juu yao ili kuwapinga kusudi lao siku zote za Koreshi mfalme wa Uajemi, hata wakati wa kutawala kwao Dario mfalme wa Uajemi. Wanaamua mpaka kuajiri watu. Jamani, tunapojenga tunatafuta vijana wanakuja wanasaidia, si ndio? Wanakuja wanasaidia. Sasa wanaamua wanawaajiri, wanasema nendeni pale mkatafute kazi, muhakikishe mnapata. Lakini mtakapopata mshahara, hata kama watawapa wao, na sisi tuna mshahara wetu huku tunakuja kuwapa, ili tu wanavyotakiwa wavipitishe. Wavipitishe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mtu anaweza akaachilia wazo ukajua ni hekima, lakini sio hekima. Ndani yake inataka kukuharibu. Hawa walipoona wameshindwa kwa sadaka, ikabidi wawaajiri watu wanakaa kwa siri. Lengo lao ni kuvuruga. Ndio maana unaweza kuona vijana saa nyingine kwenye ofisi yao, lengo lao wao ni kuvuruga tu kila siku, na wewe usipojua utapata shida sana. Kila siku shoti wanatumiwa na watu wanatumiwa na watu wanasema sisi hatuwezi kuvuruga, ila wewe kwa sababu unashinda pale, tunakutumia wewe kama mlango wa kwenda kuvuruga. Mwambie jirani yako usitumike kama mlango wa kuvuruga wengine. Mwambie usitumike kama mlango kuharibu wengine. Kazie macho, mwambie usitumike kama mlango kuharibu wengine, kuharibu maisha ya wengine. Mwambie kataa hiyo hali. Ndio maana mtu akikuletea ajenda ukiona ieleweki ina uchonganishi ndani, kaa pembeni, iache. Mwambie jirani yako jitenge. Mwambie jitenge. Na unapojitenga unakuwa salama, kwa sababu amekuwinda wewe, amekosa. Anatafuta mtu wako wa jirani, alafu anatafuta udhaifu alionao, alafu anapitisha hapo. Jamani, hapa si umeona waliwaajiri waende wakafanye nini? Lakini angalia hekima iliyoanza. Na sisi tutoe sadaka tujenge wote kwa paa. Kama uombi ni ngumu sana. Tambua. Hawa watu walikuwa wanaomba wakati wanajenga, walikuwa wanaomba ili Bwana asimame pamoja nao. Ndio maana hata hekima zingine zinapoinuka za uharibifu, Bwana aliwasaidia kujua kwamba hii ni hekima yangu, hii sio hekima yangu, hii ni njia yangu, hii sio njia yangu, ondoka. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Angalia jambo lingine. Unapofanya maombi ambayo yanakuleta kuwa na ushirika na Mungu, yale maombi yanakusaidia usigeuzwe na mazingira. Hey, yale maombi yanakusaidia usigeuzwe na mazingira. Ulimwengu tulio nao, watu wanageuzwa sio kwa sababu wanapendwa, kwa sababu wanapenda, ila mazingira yamekuwa yana nguvu kuliko utu wao wa ndani. Hebu sema mazingira. Hebu sema mazingira. Hebu sema mazingira. Hebu sema mazingira. Angalia, unapofanya maombi, nimesema yanakusaidia usigeuzwe na mazingira. Wawe ni watu wanaokuzunguka, kwa sababu watu ni sehemu ya mazingira. Wawe ni watu wanaokuzingira, wasigeuze mtazamo wako. Kama ulikuwa na mtazamo ulio mzuri, watu wanaokuzunguka wasije wakageuza mtazamo wako kutoka kwenye imani ya kumpenda Mungu ukageuka ukaanza kwenda kama yeye. Lakini pia mazingira unayokutana nayo yasije akakufanya ukageuka ukayaona mazingira Kuliko Mungu aliyekupa afya. Maombi yatakusaidia usigeuzwe na hayo mazingira. Uliwahi kuona mtu anaenda kazini, anafika mazingira ya kazi yamekuwa magumu sana, saa nyingine haelewi, anakuta yale mazingira hayaeleweki, anakuta ghafla yanamgeuza.